Katika maisha ya duniani hakuna mtu hata mmoja aliyezaliwa bila kuwa na kipaji. Kuku wana vipaji vyao, wana uwezo wao, wana nguvu zao. Ndege wana uwezo wao binafsi wa kuruka angani. Wanyama na mimea, kila kimoja kina sifa za kipekee zinazokitofautisha hicho na kingine. Hata wewe una sifa za kipekee ambazo zinakutofautisha na watu wengine katika swala zima la uwezo binafsi, vipaji, vipawa, karama na uwezo. Na tujifunze leo vitu vitatu vitakavyokusaidia kutumia kipaji chako kutengeneza fedha. Jambo la kwanza, gundua kipaji chako ni kipi. Gundua kipaji chako ni kipi. Usipogundua kipaji chako ni vigumu, lakini ziko njia nyingi ambazo unaweza kuzitumia kugundua kipaji chako. Moja, kwa kusoma vitabu. Mbili, kwa kuwauliza watu wanakuonaje. Tatu, kwa kubahatisha, kufanya mambo tofauti tofauti ili kubaini uwezo wako unasemaje. Lakini jambo lingine unaweza kufanya kugundua kipaji chako, muombe Mungu, ambie Mungu nisaidie kujua hivi mimi nilizaliwa duniani kufanya nini? Kwa sababu katika hii dunia kila mtu alizaliwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Mimi niligundua uwezo wangu kwa kuwafuatilia watu nadhani watatu. Mmoja, Ezden Jumanne, amenisaidia kujua kipaji changu kwa sababu nilikuwa namfuatilia kupitia chaneli yake ya Success Path, Ezden Jumanne. Joel Nanauka naye amenisaidia. Nilisoma kitabu chake cha Timiza Malengo Yako, ilikuwa 2020. Yes. Na kabla hapo nilikuwa pia nimeshamfuatilia kwenye YouTube account yake, nilikuwa nimeshajifunza mambo mengi kuhusu vipaji na uwezo binafsi. Alinisaidia sana. Na mtu mwingine ni Harris Kapiga. Alinisaidia huyu mtu. Nilikuwa nafuatilia clip yake nafikiri Instagram. Alikuwa ameposti posti moja, alikuwa anasema kwamba kila mtu duniani alizaliwa kufanya kitu maalum. Akasema yeye alizaliwa kwa ajili ya kuzungumza. Sinishtuke, sema kumbe kuna uwezo wa kuzungumza, ni kipaji pia kinachoweza kumsaidia mtu kuishi duniani na kutengeneza pesa. Akasema wow. Baada ya hapo nikawa naendelea kujibidisha, nikajibidisha, nikajibidisha katika kujifunza, kujielimisha na kufanya mazoezi, ilinisaidia sana, na mpaka sasa unanitazama kwenye channel hii na fikiri unapata vitu vya muhimu na vya maana sana. Sio kwa sababu nimeibuka tu from nowhere papa nimeanza kuzungumza. It is a time. Nilijipa muda, nika practice, nikaweza kufika hapa nilipo, ingawa bado sijafika. Si unajua mapambano hayana mwisho, tuendelea kupambana, lakini lazima kwanza uwe unajua kipaji chako. Jambo la pili, noa kipaji chako. Kunoa kipaji ni pamoja na kufanya mazoezi. Yaani hapa unajituma, yani kama vile una akili sawa sawa. Yaani unapambana. Mimi kipindi nipo chuo nilikuwa natumia zaidi ya 80% ya muda wangu kufanya mambo ambayo hayahusiani kabisa na darasani. Niko kwenye seminar huku, kesho niko kwenye redio, niko kwenye kufanya kipindi redioni, kesho niko huku, kesho niko kwa nilikuwa na mambo mengi mengi, na I can assure you kwamba nikiwa chuo nimesoma vitabu vingi vinavyohusu mambo ya mafanikio na fedha kuliko hata vitabu vinavyohusu mambo ya darasani. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa muda mwingi nautumia kwenye kujinoa. Kujinoa ni pamoja na kusoma vitabu, kuhudhuria semina, kujifunza zaidi, kujifunza, kufanya mazoezi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mpaka nakuja kutoka chuo nilikuwa nimeshaanza, nimeshatengeneza framework ya vitabu zaidi ya 5 na nilikuwa nimeshatoa kitabu kimoja. Nakumbuka kipindi kile cha corona pale, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Binafsi kipindi cha corona nimeweza kuandika vitabu 5. Yaani kipindi cha corona miezi mitatu tu nimeandika, nimekaa ndani nimeandika vitabu 5. Ilikuwa ni moja ya, yani ilikuwa I was writing, vitu vinashuka naandika, vitu vinashuka naandika, kwa sababu tulikuwa tuko lockdown. Na wakati narudi chuo mwezi wa 6 nafikiri ndo nikaweza ku release out my first book, kitabu changu cha kwanza kikawa kimetoka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sometimes unatakiwa kuendelea kujibidisha mpaka uweze kuona matokeo ya kile ambacho unakifanya. Kipaji Kwa mtu yeyote mwenye bidii lazima kitampa matokeo. Biblia kuna sehemu moja inasema hivi, kipawa ni kitu cha thamani, popote kinapogeuka kinafanikiwa. A talent is a precious trove, wherever it turns it prospers. Kipawa ni kitu ambacho kina thamani kubwa, popote utakapoenda kitakufanikisha. Uwe MC, uwe una shauku na passion na kufanya mambo ya video, kushoot video, kurekodi mambo ya studio. It's something good, ni kipaji pia. Pengine unatamani kuandika vitabu, fanya mazoezi, anza kuandika makala, that's a good thing. Ni moja njia ya kujinoa. Unatamani labda kuwa mtangazaji, hebu anza tangaza tu, yani kama una akili sawa sawa, chukua simu jirekodi, fanya mazoezi kama kichaa, fanya mazoezi. Kuna watu wa thamani sana watakuona wakati unaendelea kujibidisha, watakuchukua, wanaweza wakakuconnect na watu sahihi, wanaweza wakatamani kusponsor huduma yako au kazi yako, wakakusaidia kukupeleka sehemu fulani, kwa sababu watu wako tayari kuwekeza vitu kwa watu wenye vitu. Narudia tena, watu wapo tayari kuwekeza vitu kwa watu wenye vitu. Ndio maana tunasema hivi kwamba shika sana ulicho nacho. Na kanuni ya tatu au mbinu ya tatu ya kukifanya kipaji chako kikupe hela, anza kukiuza. Utajuaje kama nimefikia wakati sahihi kuanza kuuza kipaji chako? How? Ni pale ambapo utaanza kuona watu wanahitaji huduma yako. Watakupigia simu, Amos, tunakutaka uje ufundishe huku elimu ya fedha. Kuna vijana kanisani wanahitaji kujifunza elimu ya fedha. Tunaona hapa kuna changamoto kidogo, watu wanateseka na madeni, watu wanashindwa kuweka akiba. Hebu njoo utufundishe nidhamu ya fedha, sisi tuna shida, tunafanyaje? Kwambia okay, sasa sikilizeni, kuna mwongozo ambao tutautumia. Mwongozo uko 1 2 3 4 5. Kwambia hamna shida. Ehe, tunafanyaje? Njoo, nakuja tunafundisha, sio? Nimekuja kuangalia baada ya kutoka chuo 2020, nimepata 2021, nimehudhuria, nimeenda mikoa zaidi ya 7 Tanzania kufundisha elimu ya fedha. It was something like, yani kama surprise fulani hivi. Naenda kufundisha elimu ya fedha. Up to this time naendelea kufanya hichi kitu ninachokifanya kwa sababu nina uhakika nimezaliwa kukifanya na nitakifanya mpaka ninapokufa. Lakini pia nimeandika vitabu kama hivi, si ndio? Kitabu kinakwambia nguvu ya pesa, tafuta pesa uheshimike. Hichi kina watu wananunua, wanatengeneza pesa, si ndio? Unaweza ukaona kwamba kumbe ninauza kipaji changu kupitia ubunifu nilioamua kuapply wa kuchukua kile ninachokijua nikakiweka kwenye maandishi, then nawapatia watu wananunua na wanabarikiwa sana, kwa sababu Mungu anapotuweka duniani anatupa vitu kwa ajili ya watu. Naamini hata wewe kwenye video hii kuna kitu kizuri umeweza kujifunza, si ndio? Niambie kwenye comment nini ambacho umekipata leo na unadhani kipaji chako ni nini? Tuambie kwenye comment. Je, tayari unajua kipaji chako na kipaji chako unajua ni nini? Je, umeanza kukitumia na kinakuingizia fedha? Mimi naamini wewe una kipaji kikubwa na unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kupitia kipaji chako. Nakwambia ishi maisha makubwa. Live a great life and see you next time. Karibu sana.